12. Hapa sasa ni mtoto, akili imeanza kukomaa. Sasa yale ambayo tunataja hapa kuanzia stage hii ni mambo ambayo unakumbuka. Haya yako kwenye unconscious, yako kwenye conscious kabisa, unayajua. Mengine unayakumbuka hata zaidi, nimetaja hiyo miaka tayari unapata picha ya kitu ambacho ulipitia kwenye umri huu. 5 years to 5 years, huyu ni mtoto nursery school anaingia, anatoka, anaelekea class 1, 12 years yuko class ngapi? Mtoto wa miaka 12 ako darasa ngapi? Darasa la sita, eh? Mtoto mzima. Haya ni mambo ambayo akili imekomaa kabisa, unakumbuka. Wakati mmoja niliwagusia Jumapili, nilialikwa kwenda kuongea na wasichana wa shule moja inaitwa Sacred Heart Ram Pembetoni. Na mimi nilikuwa nimeenda kwa sekta ya kina mama, alafu nikajipata sasa amenialika nikasalimia wale wasichana. Na nilipoenda kuongea nao tukawa na session, motivation talk, kuwatia moyo. Na baadaye kwenye sala ndio nikagundua kuna shida. Wakati tumeingia kwenye sala nikatamka, Mungu fungua mbingu, achilia neema ya msamaha. Wasichana waliokuwa wanacheka nikifundisha walianza kupiga nduru, wanalia, na tuko mimi na sister. Nikafupisha maombi, nikamwambia sister, andaa siku ya huduma, hapa kuna shida, wanahitaji huduma yao. Na sister akanielewa. Baada ya mwezi mmoja miwili akanialika, tukawa sasa timu, masista na paroko wa pale msaidizi, tukawa timu nzuri. Nikafundisha hili somo nikamaliza, tukawa na kipindi cha ushauri. Msichana mmoja alikuja kwangu, she was in form 3 by then. Sasa hivi amemaliza. Huyu msichana alipokuja kwangu nilinotice wakati wa darasani tulipokuwa tunazungumza hata tunacheka, she could not afford to smile. Yaani kuna watu wewe ukicheka wanaona kama kichwa chako haifanyi kazi. Usifanye mchezo, usione kama kusmile na kucheka ni kawaida. Kuna mtu hana sababu ya kucheka, na mwingine analazimisha kucheka kwa sababu jirani anacheka, lakini uhalisia wa maneno hapa ndani ni machozi tu. Huyu msichana alikuja kwangu, alikuwa baadhi ya wasichana watano nilio notice kulingana na mazungumzo niliyokuwa nao. Wao shule wakisikia shule inafungwa kesho, wanaliaga machozi. Wakati wengine wanafurahi wanaenda nyumbani, wao wanatamani shule zikawahi fungwa wakae shuleni, kwa sababu afadhali shuleni wana amani, nyumbani hakuko salama. Huyu msichana amekuja akaniambia, "Mwalimu, kile kitu nataka kukuambia kilifanyika nikiwa class 3 na sijawahi ambia mtu mwingine yote, hata mamangu mzazi hajui." Sasa upige mahesabu ya mtoto wa class 3 mpaka form 3 miaka 3 hajawahi fungua roho. Mimi ndio mtu wa kwanza anakuja kunifungulia roho baada ya ile somo. Akaniambia akiwa class 3 babake na mamake ni walimu, walikuwa walimu by then. Alafu wakati mmoja mama yake amepigwa transfer, wakabaki na baba. Sasa hicho unachofikiria ndio kilifanyika. Baba alivuka mipaka akafanya yasiyostahili kwa mtoto wake wa kike kakiwa kasichana ka class 3. Sasa kameishi na uchungu, leo ni msichana mtu mzima, ananiambia sasa, wakati amekuwa mtu mzima, baba yake kuna kitu kinaitwa defense mechanism, na watu wengi huwa wanafanya hivyo. Badala ya kutafuta suluhisho na kuweka mambo sawa, wengine wanatafuta a defense mechanism. Huyu baba wakati ameona sasa msichana amekuwa mtu mzima na anakumbuka alichofanya, na hakuna mtu mwingine anajua, ni yeye msichana anajua na baba anajua, hajai hakuna hata mama hajui kinachoendelea. Anachukia huyo msichana kupita kiasi, mpaka mama yake amenotice, anaambia msichana, "Wewe na baba yako damu zenu hazisikizani." Kumbe mama hajui uhalisia wa mama. Yeye anaambia msichana, "Wewe na baba yako, I don't know what is wrong. Wewe damu yako haisikizani na ya baba." Sasa msichana amekaa hawezi ambia mama kilichofanyika. All those years amekaa ameweka ndani, na ndio maana hata mkicheka anaona kama akili zetu hazifanyi kazi, hana sababu ya kucheka. Amekuja kunifungulia roho. Nini kilifanyika kwako kwenye umri huu ukiwa mdogo? Inawezekana kuna mtu hapo ulipitia hali kama hiyo. Ni mtoto wa kike umenajisiwa na mtu wa karibu, na pengine hata ilijulikana au ikafunikiwa. Wakati mmoja tumeenda Kikambala St. Bakhita, wale ambao walikuwa na Kikambala, kuna Grandson of Abraham, si ndio? Hiyo ilikuwa ya kitambo. Wakati mmoja tumeenda kutembea pale na ilikuwa wanakarama evangelizers wa jimbo nafikiri, tulienda pale kwenye tendo la huruma. Tulipofika, kumbe wiki 2 nyuma kulikuwa kumefunguliwa Bakhita Center. Bakhita Center imezaliwa na Grandson of Abraham, lakini inadili na wasichana ambao wamepitia hali za ukatili kwenye familia, wamenajisiwa, wamefanywa kila kitu. Tulipoenda pale, sisi msimamizi wakati wake akatuambia, tukimaliza hapa twendeni mkasalimia wasichana tumefungua. Sasa akatueleza. Tulipoenda pale, ile timu tulikuwa tumechanganyikana wanawake na wanaume, walikuwa wasichana watatu ndio walikuwa Kipindi muda tulikaa kwa hiyo facility, wale wasichana hawakukaribia mwanaume yoyote. Sisi wa kiume hawakutukaribia, waliongea na wale wenzetu wa kike. Kwa nini? The five girls, three of them wana watoto ambao baba zao ni baba zao. Umeelewa nilichosema? Umenielewa nilichosema? Wasichana watatu kati ya hao watano wamezalishwa na baba zao wazazi. Hawa wengine wamefanyiwa ukatili na watu wa karibu, wajomba. Ndio maanake wakikae wakiona mtu alivyo mwanaume, ah ah, huyu si mwanadamu, huyu ni mnyama. Alafu nakuta kwenye utamaduni wetu msichana kama yule amenajisiwa na baba, amepata mtoto, alafu anasema hatutaki aibu, tunasuluhisha kitu gani? Tunafunikia funikia. Ni sawa, mama hataki aibu, lakini nataka kuambia mama, wewe sio wewe ulifanyia hicho kitendo, ni mwanao alifanyia hicho kitendo. Umefunikia, huyo mtoto ataponea wapi? Inawezekana ni mahali umepitia katika miaka hii 5 hadi 12, ama umelelewa na wajomba, umenyanyaswa, wazazi walikufa, wajomba wakasema mtateseka, twendeni, ukachukuliwa na wajomba. Ulipopelekwa kwa wajomba, badala ya kusaidiwa, ukabadilishwa kuwa maid wa ile nyumba. Ukiwa na wewe umri mdogo, wewe ulikuwa unateka maji ndio uamke, uwashe moto, upike chai. Ndugu zako, cousin brothers na cousin sisters, wao wamelala, waamke wakute kila kitu kiko tayari, waende shuleni, lakini hata hukusomeshwa. Hukuteswa na watu wa nje, uliteswa na watu wa familia. Kuna watu hapa pengine ulilelewa na mama wa kambo. Wewe ni mtu mzima, Mungu amekubariki, umeolewa na mke na watoto, una biashara na kazi, maisha yanasonga, lakini ukikumbuka vile ulifanyiwa na mama wa kambo, mama alikufa, baba akaoa mke mwingine, yule mke aliwatesa, na pengine kwa bahati mbaya ama nzuri alikuja na watoto wake wa kuzaa. Wewe na ndugu zako umepitishwa kwenye mateso, kwa sababu mama wa kambo wengi hawakuwa wazuri, pengine saa hii Yesu amewabadilisha, lakini wengi walikuwa ni wakatili. Ama uliolewa, not kuolewa, ulilelewa na baba wa kambo. Mara ngapi umesikia baba wa kambo ameshika msichana aliyekuja na mke wake, kwa sababu sio damu yake, amelala naye. Inawezekana hiyo ndio hali ulipitana na uko hapa, hatujui, lakini Yesu anajua. Cha kufanya siku ya leo, usikubali kuishi na huo uchungu, usikubali kuishi na machozi. Mwambie Bwana Yesu, Mungu wetu, wakati nilifanyiwa haya, njoo kufanya kitu. Niwaambie kitu, kuna watu hawaendi nyumbani, especially the extended family. Wengine tunaenda mazishi na hata mazishi ni kubahatisha, kwa sababu ukikaa ukikumbuka yale uliyofanyiwa na wale wajomba na mashangazi, mpaka wewe mtu mzima, kidonda hakijawahi kupona, unasikia uchungu, unasema hapana, huko siwezi tena. Hata inawezekana sio wewe uliteswa, wewe kama wewe ulishuhudia mama yako mzazi, pengine baba alikufa, alafu ndugu zake ulishuhudia yale ule ukatili walifanyia mama yenu, mlitolewa kwenye nyumba ya baba, mali ya baba ikachukuliwa na wajomba, mkakanyagishwa barabara, mmeteseka. Mama yenu amewalea siku mpaka sasa, amewalea na shida, wakati mlishuhudia kabisa kila kitu cha baba kimechukuliwa na wajomba. Leo hii ukiwaangalia, ukiwatazama, hata kama wewe Mungu amekubariki, una mambo ya kwako, lakini hapa ndani hakuko sawa. Ukiwaangalia unasikia kile kidonda bado kipo. Hizo ndio vidonda tunasema kuletea Yesu, kuletea Yesu, kwa sababu tukikaa nazo zitatuzuia hata kuingia kwenye ufalme wa Baba. Katekisimu Katoliki imetufundisha kwa malengo manne Mungu akakumba: tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuwe naye. Ukiruhusu kuendelea kukaa na huu uchungu, kuendelea kukaa na hizi vidonda, you'll be wasting your time coming to church, because at the end of it all you're not going to see God. Itakuzuia kuingia kwenye ufalme wa Baba. Ni tung'ang'ane na Yesu, tumng'ang'anie apone hizi vidonda, tuishi maisha ambayo yatakuwa yanatupa furaha. Hapa kwenye miaka hii inawezekana uliadhibiwa kupita kiasi, lakini hata sio mtu wa nje, mama yako mzazi ama baba yako mzazi, yaani ulikosea kosa likaliko pengine hata kubwa, lakini kichapo ulipigwa mpaka siku hiyo ukajiuliza, katika umri huu mimi ni wa hii familia kweli? Huyu ni mama yangu kweli? Huyu ni baba yangu kweli? Mpaka wa leo huwa nakumbuka. Mimi niliwahi kupokea kichapo kama hicho, babangu apumzike mahali pema. Msifu Yesu Kristo. Unajua nikiwa mdogo class 1 mpaka class 2 nilikuwa nakojoa kitandani, nipigie makofi. Yeah, nilikuwa nakojoa kitandani umri huo. Sasa kwetu mahali nimetoka, miaka hiyo babangu alikuwa mwalimu, na unajua mwalimu miaka hiyo alikuwa ameheshimiwa kweli. Mwalimu alikuwa ni mtu mkubwa sana, usicheze. Kwenye hicho kijiji mwalimu alikuwa anaheshimika na watoto wake na familia yake. So mtoto ambaye Dadangu mkubwa, unajua kwa hiyo sikukuu ilikuwa ni sikukuu, hata hiyo nimeambiwa mnajua kabisa ni sikukuu. Wakatafuta mtoto kijana Simon Mukiri haonekani, atafutwa. Dadangu alimtafuta. Sasa na yeye nafikiri yeye alipatana na Yesu kabla ya mimi, hakudanganya. Badala aseme amenipata hapo barabarani, alienda akasema kabisa kabisa mahali alinipata. Let me tell you, ile war nilipigwa ilikuwa ya come and watch, not come and see, come and watch. Kumbuka huyu mwalimu na ni discipline master, alinipiga vuliwa suruali hiyo ya mkojo kabati tuputupu, mshipi unatembea, anaona kama sisikii uchungu kwa mshipi, ananichukua ananigongesha ukuta. Nafikiri huyu mzee alikuwa na imagine mtoto wangu mimi, lakini nashukuru hakuniguza tena mpaka akaogopa kunena, hakuwa nipiga. Nilipigwa, baada ya kunipiga sana akaona alituliza na soda ya Madiaba. Unajua ile soda ya Madiaba ile? Sio kwenye nilinunuliwa Fanta, nitulize uchungu. Inawezekana wewe pengine umepitia kichapo ambacho kiliacha mpaka alama mpaka waleo ukifanya. Kuna sister rafiki yangu, sister wa kanisa, sitamtaja kwa sababu wengine mnamjua, lakini she is a friend of mine. Sister miguu yake ina alama. Hizo alama kwenye miguu hazikutokea hivi, zimekuwa instilled na brother yao mkubwa, hata sio baba ama mama. Their elder brother alikuwa mkatili ajabu, yaani alikuwa anawapiga hata watoto wa kike, ana alama kwa mikono, lakini hizi Simon, hizi ni my brother. It took Jesus kwamba leo ana uhusiano mzuri na huyo brother yake kwa sababu bado yuko hai. Na wewe je? Inawezekana hapo ulipo kuna mtu aliyefanya kitu kama kile ukiwa na miaka hiyo mpaka wa leo. Huo uchungu haujawahi kuondoka. Kuadhibiwa kupita kiasi. Stage ya sita, 13 years to 18 years. Ule mtu mzima, teenager. Ule mtu anaenda kumaliza high school, anaenda kumaliza primary school, aingie high school. Ni mtu mzima, barabara, teenager. Nini kilifanyika kwenye miaka hii katika maisha yako? Kuna kaka mmoja najua mnamjua, Patrick Malala, wacha nimtaje ili ukikutana na yeye utamwambia Mukiri alisema hivi, atakwambia kama ni kweli ama si kweli. Malalo walienda kufundisha semina kama hii, tena walikuwa kama vile tuko na Jeni. Jeni sijui kama mlikuwa na Malalo ama alikuwa na Amata, sijawahi kuelewa. Kuna semina moja sijui kama ni wewe ama na Amata, lakini alikuwa Malalo na mama, aidha mwalimu Jeni ama Amata. Pengine nikieleza utaniambia leo kama ilikuwa ni wewe. Wameenda sehemu moja kule Taita, semina kama hii, walipokuwa wanafundisha somo kama hili la uponyaji wa ndani, wakati wa sala maombezi, msichana mmoja wa form 3 akawa analia kupita kiasi, yaani yeye walipoingia kwa sala machozi yanatoka kama mfereji, mpaka mwalimu huyu wa kike mama akajaribu kwenda kumwambia yule msichana. Alipomkaribia yule msichana alisukuma mama karibu mama aanguke. Mama akajua hapa ni moto wa kuotea mbali, hakukaribia tena mpaka wakamaliza sala. Walipomaliza sala, akawaambia Malalo aende ongea na huyu msichana ajue kweli uchungu. Yaani imagine watu wote wanalia, lakini uchungu wa huyu ulikuwa wa kipekee mpaka mwalimu amenotice huyu kile anapitia ni kikubwa zaidi. Sasa Malalo baada ya lunch akakaa na yule msichana akamwambia, naomba kujua huu uchungu wote, what happened? Unasoma pia machozi yote yanatoka wapi? Wajua msichana alianza kuongelesha Patrick, ni kama Patrick anajua kilichoendelea. Alianza kumwambia, mnasema tusamehe, eti unajua alinifanyia nini? Unajua anaongea ni kama ambaye mwalimu anajua kilichofanyika. Mnajua alinifanyia nini? Alafu mnasema tusamehe. Naye Malalo kwa hekima akamwambia, sijui, naomba unielezee ili niweze kujua. Msichana akamwambia alipomaliza KCPE Disemba ile baada ya kuwa wamefanya KCPE, babake akafa. Wakati baba alikufa, siku ya mazishi, kama tulivyo Waafrika, mazishi inakuwa na maneno mengi sana ya kupamba, hatutawaacha, tutatembea nao, bla bla bla, na yote yanaishaga siku ya mazishi. Sasa akasimama mjomba, kaka yake mama, akasema nashukuru wote ambao wamekuja kuomboleza na sisi kwa ajili ya shemeji yangu, na Mungu azidi kuwabariki, na sisi kama familia tutaendelea kusimama na dada yetu, hata watoto wake hawa tutahakikisha wamepata mahitaji yao na wamesoma. Alafu pale pale akasema hasa huyu mtoto wangu sasa, yule msichana amemaliza class 8, nitahakikisha ameingia form 1. Akaongea yale mengine aliongea akakaa. Kweli kabisa, come January, sio wakati wa Matiang'i wakati huu, come January wakati umeingia kwenda form 1, huyu mjomba akatafutia msichana wa watu, msichana wa dada yake akamtafutia shule. Alipomtafutia shule, sasa ndio msichana anaambia Malalo, kuanzia siku nimeingia form 1 mpaka sasa niko form 3, nimefanyika mke wa mjomba kwa lazima. Yaani Samehe, msamehe. Anajaribu kuimagine, do you have an idea what I have gone through for the last 3 years? Kuna mambo yanaumiza. Nini kimekufanyikiwa? Umemaliza class 8, unaingia high school. What happened to you? Ambaye mpaka leo ukikumbuka inakupa uchungu. Inawezekana kuna mwingine kwenye umri huu ulibakwa. Na tunaposema kubakwa, wakati mwingine tuna focus tu na watoto wa kike ama wasichana. Hivi mnajua kuna sodomy? Kuna watoto wa kiume wanalawitiwa. Inafanyika mambo ambayo pengine siwezi zunguka ukiambia kila mtu, lakini kitendo kilifanyika kinakuumiza mpaka siku ya leo. Kuna watu tulipewa majina shuleni, tunazitaka nickname. Na mtu akainuka tu akakupa jina ambalo lilikuwa linakuumiza moyo wako. Ulivumilia kumaliza hiyo shule kwa sababu tu haukuwa na option. Lakini mpaka wewe ukikumbuka lile jina ulipewa na aliyesababisha ile jina likashika, unasikia uchungu. Inawezekana wengine tulipitishwa machungu na walimu pale pale shule ya Sacred Heart. Msichana mmoja amekuja, she was in form 4, wacha wale wa form 3. Amekuja na machozi, anambia mwalimu, mimi nimeumizwa na mwalimu wa historia. Ananiambia imekuwaje? Anaambia wamefanya CAT. CAT ni ule mtihani wa katikati kabla ya main one. Akaanguka kwenye somo la historia. So ameenda kwa mwalimu kumwambia, "Excuse me mwalimu." Mwanzo akasema, "I apologize, I did not perform well in your subject. Sikufanya vyema katika somo lako, lakini mwalimu, mimi naomba kwa ajili ya mtihani unaokuja, she's in form 4. Kwa ajili ya mtihani unaokuja nisaidie ili niweze kuongeza marks katika somo hili." Wakiwa wanaongea na mwalimu, hata kabla mwalimu ajibu, akaja msichana mwingine ambaye yeye alikuwa ameperform vizuri kwenye huo huo mtihani katika somo hilo. Alipofika huyu mwalimu, walimu mlio hapa mnisikilize, kwa sababu sometimes as a teacher you have to be very keen. Unaweza simama kwenye darasa unatamka neno ambalo darasa lingine watoto wanacheka, kumbe yule ambaye umemlenga ameumia, anaishi na kidonda. Ule mwalimu aligeukia huyu akaanza focus yote ikawa kwa huyu ambaye she's a performer katika somo lake. Huyu aliyekuja wa kwanza basi sasa alikuwa anaongea na mimi akaniambia, akamuuliza mwalimu, "Mwalimu, si mimi ndio nimekuja wa kwanza, kwa nini umefocus na huyu sasa?" Yule mwalimu out of ignorance, niseme pengine ni ignorance ama alifanya kusudi kabisa, akamwambia, "It's because I love her and I hate you." Hayo maneno yalitoka kwenye kinywa cha mwalimu. Sasa msichana aliumia, anashindwa, nitaenda kwa nani? Anayefundisha hili somo ni huyu. Kama huyu hawezi kunisaidia, ananibagua kwa sababu nimeanguka mtihani kwenye somo lake, nitasaidika kwa nani? She was in pain. Wale ambao tunakutana nao kwenye semina mbalimbali, sababu sio semina ya kwanza kukutana, huwa kuna ushuhuda natoaga wangu mimi nikiwa primary school. Nikiwa primary school nilikuwa 1GB. Wacha sasa kidogo Yesu amefanya kitu, hata suruali napata mahali pa kushikilia. Nikiwa primary school ungejua nikienda ama nikija, nilikuwa unaona vile unaandika wani, hivyo ndio nilikuwa. Sasa siku moja kwenye darasa la nane anaingia headmaster, alikuwa ni mwalimu wetu wa science, akauliza swali, "Class, can you give me one symptom of somebody who has malaria?" Nipe dalili moja mtu aliye na malaria. Na mimi na kimbelembele changu, yani Mungu aliniandaa mapema kuwa mhubiri, ndio maana yake tangu utotoni nilikuwa hivyo hivyo, maneno mengi mengi, mkono haraka juu. Simon Mukiri, tuambie. Mwalimu, one symptom of somebody who has malaria is being weak. Mwalimu akafuatilizia na swali, "And why are you weak and you don't have malaria?" Hivyo hivyo mmecheka sasa hivi baada ya miaka hiyo yote, ndivyo hivyo walicheka kwenye lile darasa na ikaniumiza. Kwenye hiyo shule wakati mmoja, sasa darasa za nyuma, nilikuwa naenda na matatu kutoka kwa nyumbani kwetu mpaka mahali nilikuwa nasomea ni kama kutoka town Mikindani kwenda town, so nilikuwa natumia matatu. Jioni tunasubiri matatu, mwalimu akaja wa kike, madam teacher, akatusalimia, tukasubiri matatu, tuko wengi, alafu akanilenga mimi, "Simon Mukiri." "Yes madam." "Ukienda nyumbani," "Yes madam." "Umwambie mama yako," "Yes madam." "Akununulie dawa ya minyoo." Sasa mambo haya ama matukio haya na maneno haya, what it did to me, iliweka self esteem yangu chini kiwango cha kwamba leo huwa najishangaa eti naweza simama mbele ya umati wowote ule. 2017, 10 ni 2017 ama 2018 tulienda Kongo. 2017 ama 18 tulienda kuhubiria Wakongo, na ile siku tulienda kwenye ile nchi tulikuwa tunahubiria watu wengi, na nafikiri zaidi ya 15,000, watu wengi. Tumefika siku ya kwanza, siku ya pili askofu wa pale akasema nataka kuona hawa Wakenya ambao wamekuja kuhubiri. Sasa siku hiyo mimi ndio nilikuwa nasimama kwenye jukwaa, hivyo ikabidi Jane na Steve na James waende kwa askofu, nikabaki kwenye lile jukwaa peke yangu. Huwa naambia watu niliposimama naanza.
Inafanya esteem yako inaenda chini, unajikosea thamani, unaona kama ambaye you are worthless. Ndio maana tunamhitaji Yesu aingilie kati. Inawezekana kwenye umri huu wa miaka 15 na 18, hapa ndio mtoto anamaliza class 8 alafu anataka aende high school. Kisha sasa baba anakosa kuwajibika kwenye jukumu kama hilo. Pengine uko hapa haukwenda high school. It's not because you are stupid. Hapana, sio kwa sababu haujasoma, lakini aliyekuwa anatakiwa simama kwenye nafasi yake, aidha ni baba ama ni mama, hakuwajibika katika eneo hilo, ukajipata haukuendelea na masomo kwa kiwango ambacho ungetaka. Wengine hata baada ya form 4 nilikutana na msichana mmoja Likoni kwenye semina kama hii, alimaliza form 4, she had a C plus. She could have pursued whatever career alitaka, angeweza kufuatilizia na kuingia, lakini alipomaliza form 4 anataka aende college, baba yake na ana pesa, yaani kuna watu akili bado iko miaka hiyo ya kitambo, akashindikizwa na wanaume marafiki zake kusomesha mtoto wa kike ni hasara. We are talking of this si kitambo, I think it was 2013 ama 2014. Baba ameshawishiwa na wenzake kusomesha mtoto wa kike ni hasara, hakupeleka huyu msichana college na alisomesha watoto zake. Sasa msichana nilikutana naye kwenye semina kama hii, anafanya kazi ya maid pale Likoni. Naamini Mungu pengine alimuinua zaidi, lakini kipindi kile alikuwa anafanya kazi ya nyumba. Ukitamka kitu baba, neno baba, utakosana. Alikuwa na uchungu mkubwa sana na babake, kwa sababu babake alikuwa na uwezo wa kumsomesha. Sasa yeye akiona ile kazi anafanya, anapata uchungu, anasema kama tu baba yangu angewajibika, singekuwa nafanya kazi kama hiyo. Inawezekana wewe scenario yako ni tofauti, lakini kuna kitu ambacho ulikipata kwenye miaka hiyo, mzazi hakuwajibika katika majukumu yake. So leo unapoendelea na maisha yako, hata kama tayari umechukua mkondo fulani, una biashara, umeajiriwa, but ukipitia magumu unasema kama mama yangu angefanya hii, kama baba yangu angefanya hii, singekuwa hapa. Hizo ndio vidonda za kuponywa siku ya leo. Tumwambie Yesu aingilie kati ili maisha yetu isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaingia kwenye stage ya mwisho ambayo inasema kuanzia 18 hadi sasa, mimi huwa naziita present hard yale ambayo mambo ambayo mengine yanaendelea hata sasa hivi tunapozungumza yanaendelea, hata unapokuwa hapa yanaendelea, sio kwamba yalifanyika, yanaendelea hata dakika hii. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hebu msomaji, tusome tena Isaia, tusomee kabla tuelezane kuhusu haya ya sasa. Naomba turudie ile Isaia 61 mstari wa kwanza hadi wa tatu, mstari wa pili hadi wa tatu. Isaya 61 nisomee kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tuliisoma Jumapili, nataka tuisome tena. Hakuna msomaji jamani.
Chukua mic. Microphone.
Aliyefika hata soma soma kaka.
Isaiah 61 verse 1 to 3.
Naomba usimame.
Isaiah 61 verse 1 to 3.
Microphone.
Yes.
The sovereign Lord has filled me with his spirit. He has chosen me and sent me to bring good news to the poor, to heal the brokenhearted, to announce release to captives and freedom to those in prison. He has sent me to proclaim that the time has come that the Lord will save his people and defeat their enemies. He has sent me to comfort all who mourn, to give to those who mourn in Zion joy and gladness instead of grief, a song of praise instead of sorrow. They will be like trees that the Lord himself has planted. They will all do what is right, and God will be praised for what he has done. For what he has done. Thank you.
Asante. Version ya Kiswahili. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake, maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu. Akanituma niwaletee wanaokandamizwa habari njema, niwatibu waliovunjika moyo, niwatangazie mateka kwamba watapata uhuru, na wafungwa kwamba watafunguliwa. Amenituma niutangaze mwaka wake wa neema na siku ya Mungu wetu ya kulipiza kisasi, niwafariji wote wanaoomboleza, niwape wale wanaoomboleza Katika Sioni taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya moyo mzito. Nao wataitwa mialoni madhubuti aliyopanda Mwenyezi Mungu kuonyesha utukufu wake. Neno la Mungu.
Nitaka turudie maneno haya tunapoendelea na fundisho letu, kwa sababu hapo ndipo tunapata uhakikisho ya kwamba hatuko hapa kwa bahati mbaya. Hatuko hapa kuja kuona Simon Mukiri ni nani, hatuko hapa kuona Jane Mwangi ni nani, hatuko hapa kuangaliana tumevaa mavazi gani, lakini tuko hapa kwa sababu Isaia anatupa uhakikisho. It does not matter what you go through in life, even the very things that happen to you of which you don't know about them, Jesus does. Yeye anajua, na yeye akishajua amesema kazi yake ni kwa ajili ya hayo. So kufikia pale zile stages tumezungumzia mwanzo, yale yote yaliyofanyika ambayo yamesababisha hata unakuwa ni mtu wa kukata tamaa, mtu wa kuvunjika moyo, mtu ambaye unasikia kukandamizika katika maisha. Yesu yuko ni kwa sababu yako. Kuna kitu mwalimu Jeni alisema jana, nafikiri jana ama ni juzi, lakini nafikiri ni jana, kwamba funguo ya uponyaji wa ndani haikuwa na mwalimu wala fada wala, ni wewe mwenyewe. Yaani hii ni semina ambayo inahitaji wewe kufungua moyo na kumkaribisha Yesu, kwa sababu ninaposimama mbele yako sijui exactly what you are going through. Mimi sijui kinachokupa machozi, na tuko hapa kuangaliana, tuko hapa individually. By the way, hata kama umekuja na mke wako kwenye hii seminar, I want you to identify yourself as an individual. Wewe kama wewe, kwa sababu inawezekana una mke wako, lakini maumivu mengine hujapata kwenye ndoa, ulipata hata kabla hujapatana na mke wako. So ni wewe binafsi kujipeleka kwa Yesu. Na najua baadaye Father tuko naye, tutakuwa na exposition. Yesu atawekwa hapa kama jana. Jikabidhi kwa Yesu. Unajua wakati mwingine tunakuwa na nafasi kama hii ya semina, alafu unakuta mtu amekuja anaondoka tu kule. Kwa sababu gani? Hatujiweki wazi. Usijionee aibu ama usionee Yesu aibu. Yesu anajua hata kama umwambie, Jesus knows what he needs is for you to open your mouth na kumwambia Yesu, hii especially yale ambayo unayakumbuka, Yesu, hii inaniumiza na unajua. Naomba kama ulivyosema kwenye neno lako kupitia Isaia, umekuja kwa ajili ya mtu kama mimi. Yesu, unajua nimekata tamaa, unajua nimevunjika moyo, unajua niko kwa hii ndoa kwa sababu ya watoto, ninateseka Yesu, ninaumia, fanya kitu. That is what Jesus will do. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
So stage ya saba na ya mwisho ambayo tunataka kuizungumzia ni maumivu ambayo yamefanyika kuanzia miaka 18, mengine yanaendelea mpaka dakika hii. Mambo ambayo yanatufanya tunakuwa na machozi yamefanyika tukiwa bado watu wazima, kumaliza mpaka shule, mengine yanaendelea mpaka sasa. Kwa mfano, inawezekana baba anamtesa mama. Kwa mfano, hata kama wewe ni mtu mzima, hauishi nyumbani na wazazi. Unajua kuna wazazi wanafika kwenye old age, I don't know what happens. Unakuta baba anajipikia, mama anajipikia, baba anajifulia nguo, mama anajifulia nguo. Tuambiane ukweli, ikiwa hiyo ndio situation iko nyumbani, as much as wewe na familia yako, mke wako na mume wako na watoto wako, itaendelea kukupa uchungu ndani ya moyo wako, kwa sababu sio picha ambaye unaweza mtu yeyote anaweza tamani kuiona kwamba wazazi wako wako hai ndio, lakini kuna chuki kati yao, hawaelewani, mmoja anatesa mwingine. Ama hii ilifanyika ukiwa mtu mzima, pengine ilishaisha, maybe hata mzazi hayuko duniani, lakini uliwahi shuhudia baba yako akitesa your mother. Baba yako ametoka nje, amechukua mpango wa kando, ameleta kando kwa nyumba, ulishuhudia wewe ni mtu mzima. Ni mambo ambayo yanajenga vidonda ndani ya nafsi zetu, yanaumiza. Na nakuta jana tukisema dalili moja ya mtu aliye na maumivu ya ndani ni kufanya maamuzi mabaya. Msichana ambaye ameshuhudia mama yake akiteswa, usishangae akiamua sitawahi olewa kwenye maisha. Kama hivyo maisha ya ndoa sitaki. Na wako pia watoto wa kiume vijana, umeshuhudia yale ambayo mama anafanyia baba, kwa sababu wazazi wengine, ninapoongea na wazazi, naambia wazazi, jamani, make good use of your bedroom. Bedroom si ya kulala peke yake. Bedroom ina kazi zaidi ya kulala. Never wash your dirty linen mbele ya watoto wako. Kama umekosea kwa sababu kuna kukwazana, sisi wanadamu, use the bedroom, ingieni huko ndani nyinyi wawili, msuluhishe huko ndani. Mkija kwa watoto, watoto wasipate Wakati mmoja naongea na waklasi yetu kuandaa kwa ajili ya KCPE before corona, miaka kama 2 huko nyuma. Tukaenda nao Ukunda. Tukaenda na sister akaniambia tu kuongea na watoto wangu. Tulipoenda pale nikawafundisha, tukaingia kwenye sala, tukawa na kipindi cha ushauri, kwa sababu wakati wa sala wengine walianza ku break down. Nilikutana na vijana wa kiume, ni mix, watoto wa kiume, wanaume kama mwanaume tangu akiwa mdogo, machozi yake yalikuwa karibu kuliko kama ya msichana ama mama. Wale vijana wali break down in a way mpaka ikaguza moyo wangu, nikataka kujua why. Nilipokaa nao chini one on one, mtoto ametoka kwenye familia ina pesa, pesa sio shida,